Asante sana mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu ya pili ya kipindi cha Dau la Elimu Jumamosi hii, ambapo wageni wangu hapa hivi katika studio yetu hii ambayo tuko katika bustani hii ya Standard Group tunazungumza mengi tu kuhusu uadilifu na maadili ya wanafunzi kwa kuzingatia masomo ya dini ama elimu ya dini katika mazingira ya shule, ili wanafunzi wawe ni watu ambao wanajua kwamba jamii inahitaji watu waadilifu katika maisha ya baada ya shule. Ndiposa basi ningependa kuchukua fursa hii kukukumbusha kwamba tulitembea kule mitaani na kuzungumza na washikadau katika masuala haya ili tupate maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo wanahisi kwamba je, tunaposisitiza masuala ya dini, uadilifu shuleni, kuna mabadiliko yapi tunapata kwa wanafunzi kwa ujumla katika mazingira haya. Ndiposa basi nakupa fursa hii ujionee na kusikia maoni ya Wakenya kwenye swala hili.
Shule za tuseme hizi za dini Kikatoliki ama Kiislamu, huwa watoto ama wanafunzi ambao wanasomea hapo mara nyingi huwa tabia zao ni nzuri.
Haijalishi ni shule gani ya Katoliki, ya mission nini, ile yenye inafuatana shuleni, kiboko ikirudishwa wanafunzi watakuwa sawa.
Ninaamini ya kwamba mtoto akilelewa na waparent ambaye wana umuhimu, waparent ambaye wanajua mtoto kuwa na adabu ni muhimu, ndio muhimu kuliko hata kupeleka shule. Mtoto akifanyiwa tabia mzuri, aonyeshe tabia mzuri na wazazi wake kutoka nyumbani, pia atakuwa na tabia mzuri kule shuleni. Hiyo ninaamini kabisa.
Shule za religion zinachangia vizuri. Ukiangalia mtoto amesoma shule ya religion na huyu mwingine amesoma kawaida schools, those are two different student. Sasa shule ya nini, shule ya dini inaweza mold mtoto vizuri sana, especially SDA, Catholic na ACK. They mold their student, even their peoples in primary very well. Hata foundation yao mtoto hata akienda nje inaweza pendeza kuliko wale wamesoma kawaida schools.
Kwanza inaanzanga na vile umelea mtoto, alafu pia akienda shule inaendelea, kuna vile inaweza changia ile shule pia yuko kama nini wazazi, I mean wanaitwa walimu pia vile wana either maybe wanatilia muhimu sana maybe masomo na watilii muhimu sana nidhamu ya watoto. So inafaa kuwa pia wanafundisha watoto mambo ya madini, mambo ya vile wanafaa kuheshimu maybe kuheshimu watu ama vile wanafaa kuishi na watu wale wengine.
Na basi mtazamaji, hayo yalikuwa ni maoni ya Wakenya kuhusiana na mada hii ambayo tunaichambua hapa na wageni wangu, na vile vile wao pia umesikia wanavyosema. Basi ina maana kwamba ni swala ambalo wanalichukulia kwa uzito sana, kwamba maadili basi yana ndio mwelekeo wa nchi na taifa lolote lile na jamii kwa ujumla, basi inahitaji uadilifu ndipo tupate maendeleo katika nyanja mbalimbali. Wageni wangu, ningependa basi tuendelee na mdahalo huu baada ya kuwasikiliza wale Wakenya pale pale nje. Ndugu, kwanza ulisoma shule gani wewe? Shule ya msingi.
Nilikosoma hilo jina nikikwambia ulitamka utasakamwa. Nilisoma Shitsitswi Primary.
Sitwi.
Sehemu za magharibi mwa Kenya kule Butere.
Iko kule maeneo ya Mumias. Ndio. Na hapo kila siku ya Ijumaa mlikuwa na pastoral program.
Kulikuwa na pastoral program ambayo ilikuwa inaendeshwa na padri Mwanglikana pale, na kwenye sera ya sekta ya elimu, kwenye bodi za usimamizi za shule kuna slot na nafasi inatolewa sponsor wa shule.
Ndio. Ndio.
Lakini tunavyoona hivi siku hizi ule mfumo wa pastoral umewachwa, hautekelezwi, na hawa makasisi na mapadre wanakuja kuwaombea watoto siku moja kabla wafanye mtihani. Inakuwa sasa hawahusiki kwenye maisha ya kila siku ya hawa wanafunzi. Hapo ndipo tumelegea, na ombi langu kwa Wakristu na Waislamu, Wahindi na wengine ni kwamba tushiriki kwenye maisha ya watoto wetu wakiwa shuleni, kwani kila boma, kila nyumba, asilimia zaidi ya 60 ya fedha walizonazo wanaziekeza kwa elimu.
Ndio.
Kama unaekeza kwenye shule, mbona usifuatilie yanayoendelea kule shuleni ili huyu mtoto Awe mwadilifu, aweze kuangaliwa na anapotoka shuleni awe ni mtu mwenye manufaa kwa jamii.
Taswira ya wanafunzi wako pale baada ya shuleni pale wakishamaliza masomo pale, labda ukikutana nao pale nje wanakaa vipi?
Wacha niseme kuwa kuna tofauti kubwa sana ya hawa wanafunzi wetu, kwa sababu kama vile tu wenzangu wamesema hapa, ule msingi bora ambao wako nao, hata wakienda huko nje watakuwa tofauti tu.
Ndio.
Na nimekupatia tu huo mfano, wakiwa kule nje, tumesema wakiwa pale nyumbani wanaambia mzazi kwanza, wacha tuombe kwanza. Kwa hivyo mzazi pia anasikia akiwa anasema kuna hiyo changamoto na inatoka kutoka kwa mtoto. Naam, unajua kuna ile ratiba ya shule na nadhani wametengewa wakati wao.
Ndio. Unadhani ama iko pale?
Okay. Iko. Kuna wakati wa kusoma hasa asubuhi.
Ndio.
Lakini kutoka hapo pia tunaona ni vizuri pia waweze kusoma kutoka kwa wenzao, na pia hawa Wakristo pia waweze kusoma kutoka kwa wenzao wa
Na hapo pia kuna sasa Mwalimu Tomkim, sasa wewe kwa upande wako labda utuambie kwamba wazazi wenzako, wazazi wenzetu ungependa tuwahimize vipi kuhusiana na masuala ya maadili, kwa sababu wengine wetu tunaambiwa kwamba hatuna muda na watoto wetu.
Naam. Ya, ni kuweza kuhimiza tu wazazi, ingawaje kama wale wanafunzi ambao wanasoma katika shule za bweni muda mwingi huwa wako mikononi mwa walimu, lakini nitaweza kutoa tu mfano wa Alliance.
Ndio.
Alliance ni shule ambayo ilianzishwa kwa misingi ya Kikristo, lakini ukija hapo hivyo kuna msikiti hapo hivyo pale ambao tumekuwa na wanafunzi watoto kama wakina Mheshimiwa Adan Duale hapo hivi.
Ndio.
Wakati mwingi sana unaona wanakuja kuongea na wanafunzi wa Kiislamu, wanakuja wanasali nao hapo hivyo, wanawahimiza, wanawashauri hapo hivyo, na inakuwa vizuri. Na wanafunzi wanapokuwa nyumbani, wazazi wahakikishe kwamba wanao wanalelewa kwa njia nzuri, njia ambayo wahakikishe kwamba wanaenda kanisani, si Jumapili pekee. Kama kuna programu fulani katika kanisa ambazo zimelenga kuweza kuwashauri na kuwanasihi, wahakikishe kwamba wameenda kule hivyo, na pia wafuatilie kule nyumbani. Usije tu wewe kuona tu kama unauliza Brian ako wapi, anasema analala, na unanyamaza tu hapo hivyo hivyo.
Umejuaje mtoto wangu anaitwa Brian wewe?
Na hongera, nilimuona ukimpeleka chuo kikuu.
Oh. Ay, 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 ay.
Kuweza kufuatilia na kisha huyu kijana ama mtoto wako akishakuwa mkubwa pia atakuja kuweza kuhakikisha kwamba watoto wake pia wanalelewa vizuri. Maanake usipomtunza vizuri, naye pia ataweza kuachilia tu hivyo, na kizazi ambacho kinakuja hakitakuwa kizuri. Mwanafunzi akipita tu apate tu alama ya A na alama zote bila maadili, bila kumwogopa Mwenyezi Mungu, hakuna mahali ambapo ataenda.
Manake Mwalimu Tomkin.
Ndipo unaona wengi sana amepita mitihani, kisha unasikia yeye ndiye amejitia kitanzi.
Kitanzi.
Maanake hajawahi shauriwa. Yeye anafikiria tu ajui maana haya, ati amekataliwa na mtu fulani, anajitia kitanzi hivyo.
Hajui maana ya uhai wake. Kwa hiyo hana maadili hata kwa uhai wake mwenyewe.
Ukiona mtoto fulani amekosea, si lazima kuwe wako, jaribu kumkosoa na kuweza kumshauri, mwambie hapa hivi vile unavyofanya hivi si vizuri, fanya hivi au vile vile, na itakuja kurekebishwa. Unajua kama kitambo si ilikuwa kama wakikupata kama siku ya Jumapili umeenda kanisani na unatembea njiani njiani tu hivi, yeyote tu hivi anakuweka viboko vizuri sana.
Anakuadhibu tu.
Lakini sasa hivi unaona watoto wanaenda hata kanisani tu ni simu tu pekee. Simu wakati wote tu, simu tu wana sakura sakura.
Jamani, wako na simu ndani ya kanisa jamani.
Na ukifuatilia yale mambo ambayo wanaangalia hata hayambatani. Ile simu hata haina mambo ya Biblia.
Ana chat. Ati I'm in church mazee.
Church hivyo hivyo.
Hey.
Yeah.
Ati the pastor looks hot. Sasa mambo gani haya jamani? Kwa hivyo ina maana kwamba teknolojia pia imechangia labda.
Teknolojia pia imechangia sana. Wakati wote hatuko na teknolojia. Teknolojia ni Biblia yenyewe na kalamu na kitabu.
Tulikuwa tunabeba Biblia tu.
Mwalimu Kanyi, naomba mchango wako, maanake teknolojia pia huenda ikawa inachangia katika maadili bwana.
Naam. Naam.
Mtoto anaingia pale, yeye anashinda akiangalia pastor hapa, how hot the pastor is.
Nikiongea tu kuhusu teknolojia. Unajua, najua kuwa ni sheria kuwa katika shule zetu wanafunzi hawaruhusiwi kuingia na simu ama mitambo ingine ile, lakini wakifika pale nyumbani wameachiliwa tu.
Ndio.
Unapata kuwa wako na simu, hata si kama hii yangu, simu ambayo ni ya nguvu sana.
Ya nguvu. Huko na kabambe tu.
Kwa hivyo na pia ujue kuwa kwa Kiingereza there is no restriction.
Yes.
Kwa hivyo mzazi hata hafuatilii hii simu inatumika vipi. Kwa hivyo unapata kuwa mtoto akijifungia kwa chumba chake pale, hujui ni yapi ambayo yanaendelea pale ndani.
Mm.
Na unapata kuwa hasa in weekends, unapata kuwa wanaweza kukutana tu na wenzao bila hata mzazi kujua, kwa sababu wako na mawasiliano hapa, wanawasiliana tu.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo pia teknolojia imechangia katika kuzoroteka kwa maadili.
Yeah.
Naam, hasa simu, teknolojia si baya, lakini kuna inafaa kuwe na limit at least, kuwe na what you call controlled use.
Mm. Yes.
Naam.
Oh, the gadget.
Naweza changia kuhusiana na shule, taasisi za elimu mbalimbali.
Ndio mwalimu. Ndio.
Shule ni vyema kila shule iwe na idara ya ushauri na nasaha, guiding and counseling, na tuwe na mwalimu au walimu ambao wanahusika na masuala kama hayo.
Aha.
Maanake unaweza pata saa zingine mwanafunzi ndiye anafanya makosa fulani, lakini kuna maswala fulani ambayo yanamwandama. Tuseme kama ni nyumbani, unasikia kisa mwanafunzi ametenda tukio fulani ambalo ni baya, na kwamba na kuna mambo fulani ambayo alikuwa anamwathiri kutoka nyumbani.
Mm.
Tukiwa na mambo kama hayo, aweze kumuita, azungumze na yeye, kama huyo mwalimu ambaye anasimamia ile guiding and counseling, azungumze, ataweza kumweleza.
Mm. Yes.
Maanake wengine hata huenda wakafanya mambo mabaya sana, ama tabia yao inakuwa mbaya kwa sababu ya masuala ya kinyumbani tu kule. Mama ametengana na baba, baba sijui nini, hivyo shida mbalimbali, hata mwingine hana chochote, ndio namuona anarefusha mkono kwa kitu cha mwingine hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo vitengo hivyo vinasaidia sana. Shule hakikishe kwamba kuna idara
Mm.
ya ushauri nasaha kwa wanafunzi.
Chona sana. Mm.
Yeyote akipatikana kwa makosa, peleke huko hivyo, muulize, ambapo tuna kasisi pia anaweza kuja na yule mwalimu, mjaribu kutathmini ni kwa nini, kwa sababu mwanafunzi hawezi kuamka tu na kuchoma bweni ama kufanya chochote bila chochote, bila chochote tu hivyo.
Hawezi amka tu. We, kuna kitu kime.
Yeah, lazima kuna kitu.
Kuna kitu chochote kimefanyika.
Mm.
Au mwingine anasema mama ama baba alikuwa amemwahidi kwamba, nisikia mwingine amemwahidi kwamba ukifika kidato cha pili nitaweza kupeleka ng'ambo. Sasa akamaliza kidato cha pili akakuwa nambari ya kwanza. Na akanyamaza, hakuna kwenda ng'ambo hivyo. Na mtoto anakataa shule ama anakataa kwenda darasani. Wewe mwalimu ukienda kumpata unaweka yeye viboko ama unaanza na hujui ni kwa nini.
Ai, mwalimu.
Kwa hivyo vitengo kama hivyo vinasaidia pakubwa sana.
Nakupata mwalimu, nakupata kabisa, manake kwa kweli inaonekana kwamba labda sisi wenyewe washikadau katika masuala ya elimu hatufuatilii kwa karibu tujue kwamba tufahamu mtoto.
Naam. Tusiwe tu tunafunza tu ati kufunza kumaliza kukamilisha silabasi.
Mm.
Hiyo kwanza ni hata we mwalimu ukienda darasani dakika za kwanza jaribu kuwashauri, waulize kuna lolote ambalo ni baya. Na wanafunzi wakijua kwamba wako watakueleza kila kitu, wakwambie hapa hivi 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 ni vizuri, lakini sio vitisho tu.
Unajua walimu sasa wamekuwa wanasiasa tu, mwalimu ni wa NASA, mwalimu ni wa Jubilee.
Ni vitisho tu, vitisho tu, akienda tu ni vitisho.
Sasa akiingia pale darasani ni Jubilee tu na unasa unasa tu.
Ukipata mwanafunzi shati ni chafu hapa hivi, unaanza kumatusi ama unasema twende, unampatia kazi hivi na hujui kwamba labda yeye atakupata sabuni ni shida.
Eh.
Unaona hivyo?
Tunaelekea ukingoni mwa kipindi, ningependa kuwapa kila mmoja wenu dakika moja moja. Tumalize, toa ushauri wako wa mwisho kuhusiana na dini. Dini kwa mfano 10 Commandments of God, mwanafunzi akizizingatia zitampa mwelekeo maishani.
Dini na elimu ni jambo la muhimu, kwani ukitizama historia ya elimu nchini Kenya, elimu ilianzishwa na dini ya Kikristo na Waislamu.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini lililo la mno ni kwamba mwelekeo unaotolewa nyumbani ufuatiliwe ufike shuleni.
Mm.
Yale yanayotendeka shuleni mzazi naye pia ajue. Tusiwe wazazi wa kulipa karo na kuacha shule zilee watoto wetu.
Mm.
Ulezi, mzazi ndiye mwalimu wa kwanza wa mwanafunzi, hata anapokwenda shuleni awe anafuatilizia kujua nini kinaendelea kule shuleni.
Mwalimu.
Dini mbalimbali, wanajamii kwa jumla, walimu, wazazi, tushirikiane tuhakikishe kwamba wana ambao tunawalea ni watu wenye maadili katika jamii.
Mm.
Tuziweze kuzingatia tu wanafunzi kuweza kupita mtihani.
Mm.
Lazima tuhakikishe kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu na mambo yao yataweza kunyooka vizuri sana.
Ah.
Naam.
Na Mwalimu Kaji, labda tu utoe ujumbe wako kwa wanafunzi wa St. Murumba Academy Thika kuhusiana na maadili.
Naam. Kwa wanafunzi wa St. Murumba Academy huko Thika, namhimiza kuwa mambo ya maadili na nidhamu ni jambo la muhimu sana maishani, na bila maadili ama nidhamu ama huwezi tenganisha maadili na pia masomo yako. Kwa hivyo ni muhimu vile unatia tu bidii katika masomo, ni vizuri pia uangalie mambo ya nidhamu na uyazingatie. Na pia kwa walimu wenzangu pia nawahimiza tu tuwe kielelezo chema kwa watoto wetu, kwa sababu huwa wanasoma mengi kutoka kwetu.
Na pia wazazi pia wako na jukumu pia. So kwa Kiingereza naweza sema kuwa mambo ya maadili, it's a collective responsibility of everyone. Na tukifanya hivyo najua hii Kenya yetu katika kizazi kijacho tutakuwa na viongozi bora.
Viongozi bora, watu waadilifu, ili mtu atoke kule Alego aende aoe Murang'a bila kujali kwamba hakuna uadilifu kule.
Naam. Na watu waadilifu bila kujali. Naam.
Asante sana mtazamaji, hao ni wageni wangu katika kipindi hiki cha Dau la Elimu. Wageni wangu wamekuwa ni Francis Kanyi kutoka katika shule ya St Murumba Academy kule Thika, na vile vile mwalimu Tom Kim Mzalendo Baraza kutoka shule ya wavulana ya kitaifa ya Alliance Boys. Alafu mtafiti na mtaalamu wa masuala ya elimu Bwana Jonathan Wesaya ambaye tumeshirikiana nao wote. Tumeshukuru kwamba umetupa masikio yako na macho yako kutazama kipindi hiki ambacho sasa kina miaka 2 tangu kianzishwe katika KTN News, na tunashukuru kwamba umekuwa nasi sako kwa bako ili kuhakikisha kwamba masuala ya elimu yanakuzwa vizuri na washikadau wote ambao wapo katika masuala haya wanahusishwa vilivyo. Jina langu ni Frank Otieno, hadi wiki ijayo, kwa niaba ya wenzangu na msimamizi wa kipindi Evelyn Mungai pamoja na mwelekezi wangu Bwana Okedi, nasema shukran sana, kwa heri.